Vesta Madiba. I said, baby, come on. Let me show you international love. I said, baby, hold on. Oh, let me show you much side of love. I said,
Raha tena kutana nanyi watazamaji wetu, watazamaji wa Station TV ya Taifa ya Burundi, kipindi Flavor Time, kama kawa kama dawa, mtangazaji wenu DJ Fanny. Yap, katika mizunguko yangu na kwa kipindi hichi kwa tunaongea na wasanii kuweza kujua talenti zao, project zao, na nimeweza kumtokea msanii ambao wengi mnamuelewa kwa sasa kwa wimbo wake ngoja nimpe nafasi mwenyewe ajitambulishe na and then hawaambie project zake za muziki wa Buja Flava. Kwa wale ambao sio kufahamu, naweza kujitambulisha karibu na watazamaji wetu, maana kuna wa mikoa ya mbali huwa hawajamjua msanii gani ambayo leo tunaongea naye.
Yo, kwa jina naenda na Madiba tha Classic na aka Full Option. Yeah.
Hiyo full ina maana gani? No.
The full option means that everything that you need is on me. Yeah. Yani kile unachokitaji wewe kiko ndani mwangu. Yeah.
Mwanamuziki gani wa kike ambao Madiba tha Classic huwa akimwangalia au akiona posti zake Instagram, Facebook na sehemu zingine za mitandao ya kijamii huwa anamzimia, yani anasema huu mwanamuziki anastahili, yani nakifanya collab naye inaweza kuwa hit kabisa nzuri.
Amna mwanamke mimi ambaye naye anayeniingia emotionally in my head, but kwa collabo au other things kinyume na mapenzi, I think it's Sheebah Kalungi.
Kwa nini Sheebah?
Sheebah, she's the thing she does. Yeah. She always sings the things that I like. Yani anaimba mambo nayo yapenda mimi. Na ukifuatilia hata anavyoimba huwa na style yake ya kipekee. So I like her. Yeah. I like everything she do.
Nani ambao anakusaidia kwa muziki au unafanya kazi nyingine ambayo unaifanya kinyume na muziki ambayo inaweza kusaidia kupata hela za kuingia studio na kuweza kufanya video kama Paradise? Kwa maana sio kila mtu ambao anaweza kugharamia video kama ile hana kazi.
Unajua sina kazi kiufupi, but unajua mwanamuziki au mwanadamu huwa hakosi harakati za huku na kule, so sometime nagusa huku na kule na wazazi wangu wananisaidia vile vile.
Ina maana wazazi wako wanakusupport kwenye muziki wako.
Yeah, wanasupport.
Hongera, una wazazi wazuri. Unaweza ukatuambia Madiba tha Classic kitu gani huwa ukiwa na safari huwezi ukakiacha?
Cha kwanza ni myself, cha pili ni ratiba yangu, yani budget yangu ya.
Ina maana ukiondoka kitu hicho ndio kitu ambacho huwezi kukiacha.
Ya ndo kitu siwezi kukiacha sababu unajua budget yangu ndo maisha yangu yote ya.
Aha. Madiba tha Classic kwenye mahusiano.
Hapana.
Kwa nini?
I think ni kama vile Mungu hajaruhusu, but time ikifika, time will tell, yeah.
Nasikia wasanii wanakuwa na watu ambao wakishakuona kwenye video, wakishakuona kwenye stage, watu wanaanza kuulizia ulizia, sijui kutuma message, sijui nimependa wimbo wako, sijui nimependa video yako nini, au wale maqueen video ambao wanatumia kwenye video yako. Hujakuwa na mmoja ambao anaweza akakusema mimi napendelea kutoka na Madiba?
Wapo wengi, but unajua kama muda bado bado tu. Yeah. Siwezi hapo, kiufupi hapo mimi sina la kusema kwa hiyo. Yeah. Nachoweza kutoa tu ni kama hamna wanawake ambao nafatana nao au niko kwenye mahusiano nao. Yeah.
Madiba, staili zako za kuvaa, unaweza ukatuambia unatumia gharama bei gani kusema ununue kiatu? Maana naona na hichi hapo ulichovaa umependeza sana, na gharama gani huwa unatumia kwa kununua kiatu?
Kwanza ningependa kusema asante kwa kutoa fikra zako kwa navyopendeza, na huwa mara nyingi mimi siuzi hapa, but huwa wananiletea, yeah, na mimi huwa kutia tu mwilini.
Wanakuletea kina nani? Nao ndo mashuga mami nasikiaga.
Unajua hamna sugar mami, but unajua kuna wale ambao wanawaita wa designer. Yeah. Kuna hata mafriends wangu wako nchi za nje, wako wapi.
Huwa wananiuliza unahitaji kitu fulani, unahitaji nini, naona nimependa kitu fulani nikuletee. So huwa natumanisha, huwa naletewa hivyo ya.
Ina maana kwenye nguo zako na vitu vyako hakuna ambacho ushawahi kununulia Burundi?
Vipo 170,000 hivi.
170,000. Au ukiongera sana. Madiba ukiwa sometimes ukiwa nyumbani, kitu ambacho muda mrefu unakuwa uko busy nacho nyumbani, ukiwa nyumbani umekaa umerelax, umetulia, kitu gani huwa unakuwa busy nacho muda mrefu?
Muda mrefu unajua sisi ni wasanii, huwa tunasoma soma vitabu, huwa tunapita huku kwenye neti, mambo kama hayo ya.
Ndio unakuwa busy na kitu kama hicho.
Ya, na kuweza kupush kazi zangu na kujaribu kutazama industry ya Burundi inavyokwenda ya.
Okay, asante. Na katika wale wasanii wanatumiana audio kupitia mitandao ya kijamii, kitu kama WhatsApp, unaona msanii mzima wimbo wake kabisa anamtumia mtu kwenye WhatsApp, wale unaweza kuwaambia nini?
Wale naweza nikawaambia waangalie tu vizuri, na hiyo ni kosa ndogo, na kwanza si kosa, but wajaribu tu kurekebisha, sababu najua wana channel zao za YouTube, na wale wanaozoea kufanya hivyo, mi ningewaambia tu wao wanaweka kwenye channel zao za YouTube afu wanapana link. Yeah.
Unahisi ni kwa nini watu wengi Burundi hawapendi kutumia sana YouTube?
Unajua wasanii tuko tofauti. Kuna yule msanii ana malengo ya kutokea fasi fulani, au na power play fasi fulani, awe na jina fasi fulani. Unajua wengi wasanii wetu, hiyo tunaweza tukasema ni kutaka kuwa local. Yeah, musician local. But ukiweka kitu chako public, si kwamba ukiweki kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, hapana. Jaribu kukiweka kwenye ile account yako ambayo watu wanajua, wanafahamu. Unaona? Ndio kitu ambacho kinaweza kukufikisha mbele zaidi.
Hapa ndio mwisho wa kipindi chetu, mafanzi wa kipindi hichi cha Flava Time. Tukutane tena next week.
Madiba. I said, baby, come on, let me show you international love. I said, baby, hold on, let me show you much side of love.